Wanjau Ng'ethe. Leo ndio tulipata ripoti ya mtoto amepotea. Kwanza mimi nilisikia leo, lakini Sunday nilimuona akipanda hivi. Asubuhi dada yangu akaniambia mtoto wa ni familia zetu. Nikaambiwa mtoto alipotea. Nikamwambia, nikaenda mpaka kwa huyo mama nikamwambia huyo mtoto nilimuona Sunday akipanda hii mli kitu kama saa 5:30. Akaambia kijana yake, hebu wende mtafute huko baba Jerry alikuwa anasema aliona mtoto akienda, muone kama mtamuona. Kijana aliniita nikiwa kwa shamba. Baba, ananitaka baba. Hebu kuja, nimeona Wangeci huko. Sasa nikaenda na nikashuhudia, nikaona kweli amejihangi hapo.
Ni Francis K. Duarte, Senior Chief Escarpment Location. Na ilikuwa mwendo wa saa ngapi? Saa 9 hivi. Nilikuwa nimekutoka mkutano kwa ACC staff meeting, ndio tukapata, nikapigiwa simu one of the village member kaniambia before assistant chief alikuwa amepost a missing person, nikaiona kwa forum yetu ya kazi, nikampigia simu akaniambia ni mtoto amepotea na amepatiwa information na shosho yake. Sasa nikamwambia ni sawa sawa, tutapost picha ndio tu post ne to the other forums ili tusaidie kutafuta hiyo mtoto. Unfortunately ndio nikapata simu at around 9, nikateremka mbio nikakuja kwa scene, nikagongea OCS, watu wa DCI na area assistant chief, ndio tuka proceed tukaenda kwa scene. Tujapata any clue towards the committee, lakini pengine tutajua after. Hatujui hasa. Yeah, sina information.
Mimi naitwa Josephat Kinyanjui. I'm the area MCA Lari Kirenga Ward, na mimi nimekuja kwa hii boma nikiwa na huzuni sana na mshtuko baada ya kusikia mtoto ambaye alifanya KPSEA hii mtihani ya class 6 amepatikana amejinyonga hapa kwa forest ambayo iko hapa nyuma yetu. Na mimi chenye ningetaka kuuliza ni serikali ifanye upelelezi zaidi tuweze kujua kiini cha hicho kifo, kwa sababu ni kitu imetupata tukiwa na mshtuko mkubwa sasa kama sisi watu wa escarpment, kwa sababu huyo ni mtoto ambaye angekuwa tegemeo hata kwa taifa, hata kama kwa jamii, na kwa sababu kwa vile sisi hatujajua kiini ni gani, tunaomba tu serikali iweze, maafisa wa upelelezi waweze kufanya upelelezi wao ili tuweze kujua kiini cha hiyo mambo ilitokea namna gani, kwa sababu na ningetaka kusihi hata wazazi wenye tuko wazazi wenye wako na watoto, especially wakati huu tumefunga shule, shule zimefungwa, wawe waangalifu sana, wajue, wawe wakiongea na watoto wao mara kwa mara, wanajua zile shida watoto huwa wanapitia. Pengine wanaweza kuwa wanapitia mashida, lakini kwa vile sisi tunaona tu mtu ni mtoto, hutaki kumsikiza ujue shida yenye anaweza kuwa anapitia. Kwa hivyo hiyo ni kitu imetupata tukiwa na huzuni sana, na tunaomba serikali iweze kutufanyia upelelezi.